Kusudi la tatu la Yesu kuja ulimwenguni ni kutoa akili njema. Kulikuwa na lijitu linaitwa Danieli, lina roho wa Mungu, lina akili kutoka mbinguni. Hilo huwa halishindwi chochote. Mfalme akamwambia Danieli, nimesikia ya kwamba kwako anakaa roho bora wa Mungu na kwako kuna akili njema. Sije tusome ili andiko, ni vizuri. Hem, soma kama umefika, mwana wa Mungu. Danieli. Bwana asifiwe. Basi turudi kwenye somo letu. Emsema, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, na kuhitaji sasa unihudumie katika kipindi hiki kwa jina la Yesu, amen. Kama hukuhudhuria kwenye semina na kama hujapata kitabu, kiko hapo kwa Shemasi Alexi. Hatutarudia yale ya nyuma. Hicho kitabu kimebeba yale ya semina yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo utakipata hapo kwa Shemasi Alexi. Nataka tuende moja kwa moja kwenye kusudi la tatu. Tumeshajifunza makusudi mawili ya Yesu kuja ulimwenguni. Sasa tuangalie kusudi la tatu la Yesu kuja ulimwenguni. Kusudi la tatu la Yesu kuja ulimwenguni ni kutoa akili njema ya kumjua Mungu. Kutoa akili njema ya kumjua Mungu. Emsema kutoa akili njema. Unaweza kuongeza sauti, kutoa akili njema ya kumjua Mungu. Sema Yesu amekuja ili anipe akili njema ya kumjua Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 20 na wa 21 anasoma, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Tito 3, waraka kwa Tito sura ile ya 3 mstari kuanzia wa 3 hadi wa 8 nisome. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa hatuna nini wapendwa? Tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Alifanyaje? Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kufanywa upya na nani? Sema na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili akihesabiwa haki, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanya warisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu, kama lilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa na mambo hayo. Hemu hapa siji tusome wote mstari, napenda tusome wote. Tuseme ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu. Sema nataka uyanene kwa nguvu. Haya, sikiliza sasa hapa. Nataka uyanene kwa nguvu ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Haleluya, haleluya.
Nataka tu tusome tena maandiko, Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi ya 111 mstari wa 10 unasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32 na wa 33 nasoma. Anasema, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Haleluya! Sema, Yesu huyo mliyemsulubisha Mungu alimfufua, naye alipokwisha kupaa amekimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu mnachokiona sasa. Haleluya! Katika Pasaka ya leo Yesu amefufuka. Nasema tena, katika Pasaka ya leo Yesu amefufuka. Si kwamba amefufuka leo, lakini tunakumbuka kwamba Yesu amefufuka miaka mingi iliyopita, na leo akili zetu zina rejuvenate, zinakumbuka kwamba Yesu amefufuka. Amen. Sasa kwa kuwa alifufuka na akapaa mbinguni akakimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu enzi zile, leo emsema leo atakimwaga tena kipawa cha Roho Mtakatifu, na mimi niko tayari kukipokea. Haleluya! Nataka katika ibada ya leo kwa dakika hizi chache tuione akili ya Mungu ambayo ndiye Roho Mtakatifu. Tuione akili ya Mungu katika maisha yetu ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Nisikilize, mtu akinyang'anywa akili amenyang'anywa maisha. Ugali ni injini ya mwili ambayo inasababisha moyo huu unaosukuma damu uwe na nguvu. Ugali, udaga, leo unaenda kula pilau, nyama. Na hapa tuko hapa, mwingine anasema mchungaji, maliza haraka twende tukale pilau zetu, tumeacha wasichana wa kazi wanapika. Hizo zote utakazozila leo zinasababisha moyo wako uendelee kudunda pu, pu, mwili uendelee kuwa hai. Unanielewa? Siku ukiacha kula ugali, hata kama unaumwa, watu wanauliza, lakini anakula? Wanasema ndio, wanasema basi angalau kuna unafuu. Akisema ameacha kula, wanaanza kuwa na mashaka, labda anaelekea kufa, si ndio? Lakini akili ni injini ya nafsi. Akili ikifa, nafsi imekufa. Mwanadamu amegawanyika katika maeneo matatu kama alivyo Mungu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini mwanadamu pia amegawanyika hivyo hivyo, ana mwili, alafu ana nini? Ana nafsi, alafu ana nini? Ana roho. Hapa kwenye nafsi pia kumegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kwenye nafsi hapo hapo, kwenye nafsi pia kuna akili, halafu kuna hisia, halafu kuna utashi. Kwenye nafsi ya mtu, yani mtu yule ambaye ndiye wewe hasa, ndani yake kuna kitu kinaitwa akili, halafu kuna kitu kinaitwa hisia, halafu kuna kitu kinaitwa utashi. Tuko pamoja kanisa? Kazi ya akili ni kuyapokea mambo na kuyafafanua. Sasa hiyo ni semina inaendelea, ama unaandika, kama unasikiliza unasikiliza. Kazi ya akili ni kupokea jambo na kulifafanua, kulitolea maana, kwamba hilo ulilolisikia lina maana hii, hilo uliloliona lina maana hii, Hilo uliloligusa ni la namna hii. Kinachofanya kazi kabisa kwenye mfumo wa mwanadamu kumsababisha aelewe mambo ni akili. Ni nini, wana wa Mungu? Sema ni akili. Sema tena ni akili. Akili ikishapokea jambo ikalifafanua likaeleweka, imeishia hapo. Kinachofuata, anayepokea kutoka kwa akili anaitwa hisia. Kazi ya hisia ni kustimulate mwili, kufanya mwili uitikie ile maana iliyotoka kwenye akili. Kazi ya hisia ni kufanya mwili uitikie ile maana iliyotolewa na akili. Narudia kusema, kazi ya hisia ya mwanadamu ni kufanya mwili uitikie ile tafsiri iliyotolewa na akili. Haleluya. Sasa mwili ukishasisimka, ukishapata ile hisia, huwa unaamsha kitu kinaitwa utashi. Kazi ya utashi ni kuamuru mwili ufanye kile kilicholetwa na hisia ambayo imepokea kutoka kwenye akili. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mtu akipokea mambo mabaya kwenye akili yake, hisia yake itahisi vibaya, ataamua maamuzi mabaya. Mtu akipokea vitu vizuri kwenye akili yake, hisia yake itahisi mambo mazuri, atafanya maamuzi mazuri. Chakula cha akili ni taarifa, ni maneno. Chakula cha mwili ni ugali, lakini chakula cha akili au cha nafsi ni maneno, ni maneno. Mtu akipokea maneno mabaya anailisha nafsi yake vitu vibaya, anapokea hisia mbaya, anafanya maamuzi mabaya. Shetani alilijua jambo hilo. Ndio maana kitu cha kwanza anachokifanya shetani kwa mwanadamu, anaharibu akili. Anaharibu akili. Akili ikishaharibika inaanza kuleta hisia mbaya. Hisia mbaya zikija zinaleta maamuzi mabaya. Ndio maana unaweza ukashangaa leo mlevi ambaye anakunywa pombe, halafu analewa, halafu anajikojolea kwenye nguo zake, anasimama kumtukana mlokole, anasema lijinga hili, lipumbavu kabisa, kila siku kulialia, kila siku kanisani. Unaweza ukashangaa mtu ambaye ni msomi anaenda kwa mganga, anavua nguo zake zote, anachanjwa chale mwili mzima na kiuno, mahilizi. Lakini mtu wa namna hiyo akikutana na mlokole anasema hili ni lishamba, kila siku kanisani kulialia. Ukikutana na kahaba ambaye anajiuza, ambaye ukimwambia hesabu wanaume aliotembea nao hawajui wa kwanza mpaka wa mwisho, hawajui. Anafanana na yule mwanamke wa Samaria yule ambaye alikutana na Yesu. Yesu anamwambia hata na huyo uliyemwacha nyumbani ni wa sita, unao watano. Lakini ukikutana na kahaba wa namna hiyo, ukimwambia okoka, anasema niokoke mimi niwe mjinga? Mimi leo nauliza kanisa la Kituo cha Nguvu za Mungu, ni nani mjinga kati ya mlevi anayejikojolea na yule ambaye ameokoka anakuja kuomba kanisani? Nani mjinga? Ni nani mjinga kati ya kahaba na mtu aliyeokoka? Ni nani mjinga kati anaenda kuchanjwa chale na mtu ambaye ameokoka? Yesu Kristo aliona kwamba shetani amejaza akili mbaya. Dunia nzima haiwezi kufanya mambo mazuri kwa sababu kuna akili mbaya imewavaa wanadamu wote duniani. Yesu Kristo akasema sitabaki hapa, nitashuka duniani nikawape akili nzuri. Haleluya! Nikatoe akili nzuri ya kumjua Mungu. Yesu akaja duniani akakaa miaka 33 na miezi 6. Biblia inasema akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo na mamlaka yote. Biblia inasema akapaa mbinguni, Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alipofika kule mbinguni akasema Baba, haleluya, Bwana sifiwe. Alipokuwa anawaahidi wanafunzi wake kwenye kitabu cha Yohana, anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae na ninyi hata milele. Anasema alivyofika mbinguni, hatuonyeshi Biblia kama alimuomba Baba kweli, lakini tunachokiona ni kwamba baada ya siku 50 kutoka alipofufuka, Biblia inasema alichukua akili za mbinguni akazimwaga duniani. Haleluya! Wale waliokuwepo ile siku ya Pentekoste wakiwa wanamwabudu Mungu pale kwenye lile gorofa, Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, nisikilize. Sema amen. Sema tena amen. Inua mikono yako juu, sema amen. Piga kelele, sema amen. Sema niko tayari kupokea akili njema kutoka mbinguni, kutoka mbinguni. Sema tena kwa sauti, niko tayari kupokea akili njema kutoka mbinguni. Pasaka hii Yesu ameileta akili njema. Pasaka hii Yesu ameleta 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 akili njema. Haleluya! Kama aliwamwagia wenzetu, yuko tayari kukimwaga na leo. Kama alimimina kwa wenzetu, yuko tayari kumimina kwa leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, aliyekabidhiwa kanisa wakati Yesu anaondoka alikuwa ni Petro. Petro tunaifahamu historia yake. Petro alikuwa ni mvuvi. Petro hakwenda darasani kusoma. Ndio maana hata hatuoni Petro anaandika maandiko mengi, lakini ndiye mhubiri mkubwa aliyehubiri kwenye Biblia katika Agano Jipya. Paulo anaonekana kuandika vitabu vingi kwa sababu alikuwa msomi. Watafiti wanasema hata injili hii tunayosoma ya Marko, ambayo ndio ilikuwa injili ya kwanza kuandikwa, ni injili ingeweza kuandikwa injili ya Petro, kwa sababu huyu Yohana Marko anayeandika kitabu cha injili ya Marko alikuwa anamsikiliza Petro anahubiri, ndio anaandika. Alivyomaliza kuandika ndio ikaitwa injili ya Marko. Kama hivi leo namsikiliza Ndichaye anahubiri na andika kitabu Hakuna Shetani. Mtu asiyejua anaweza akasema kitabu kile ni cha Joel Kusaja, lakini kumbe ni mahubiri ya nani? Ya Ndichaye. Unanielewa? Kwa hiyo injili ya Marko uelewe kwamba ni injili ya Petro, yaani mahubiri ya nani? Ya Petro. Kwa nini ya kuandika? Kwa sababu alikuwa hajui kuandika. Yeye alivyozaliwa alizaliwa pale kwenye ziwa Genesareti. Ziwa Genesareti ni mahali ambapo walikuwa wanazaliwa watu wa kijijini ambao hata shule hawaendi, wenyewe wakizaliwa tu wanaenda kuvua samaki. Wanachokijua ni namna gani sangara ni mkamate kwenye ziwa Victoria, basi imekwisha. Nikishamaliza kwenda kumuuza, natakiwa nitafute tena ndoana chambo nyingine niweke kwenye ndoana nikavue tena nani joa mwingine. Akimaliza imeisha hiyo. Kama hazijapatikana nafua, anaosha nyavu zake, anazianika, anasubiri jioni tena aingie wapi? Kwenye mtumbwi. Ukimwambia what is your name, anakwambia ndo manini. Hajui lugha yoyote, anachojua ni Kiebrania. Huyu Petro na wenzake wote aliokuwa nao walikuwa ni wakundi kama hilo. Ndio kina Yohana, ndio kina Yakobo, ndio kina Andrea, ndio walikuwa kwenye kundi la namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema ni Bush Stars, kundi lililokuwa limekaa pale gorofani. Inawezekana hata lile gorofa walikuwa wanalishangaa, maana Yesu aliwaambia kaeni hapa Yerusalemu. Ingewezekana wangerudi Galilaya kwenye ziwa Genesareti. Sasa kaeni hapa Yerusalemu mpaka mvike uwezo utakao, wakapanda gorofani. Inawezekana walikuwa hata na gorofa wanalishangaa. Yesu akashuka siku ile ya Pentecost kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana sifiwe. Biblia inasema alivyoshuka Roho Mtakatifu siku ile, akili kutoka mbinguni. Watu hawa si ni wale wa shamba? Hiyo ndio maana yake. Watu hawa si ni wale wa kijijini? Watu hawa si ni wale wa Mwasonge? Watu hawa si ni wale wa Luchelele? Mbona wanaongea lugha za kisomi?
Imekuwaje? Bahati nzuri walimalizia wakasema matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Roho Mtakatifu akishuka analeta akili ya mbinguni. Roho Mtakatifu akishuka anakufanya ufanye usivyoviweza kuvifanya. Roho Mtakatifu akishuka anakupa nguvu za kimbingu. Roho Mtakatifu akishuka anakufanya uwe na Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu akishuka anamfanya shetani akae mbali, akae mbali, akae mbali, akae mbali. Haleluya! Haleluya! Petro anasema huyu akisha kupaa mbinguni amekimwaga hiki mnachokiona leo. Leo Yesu amefufuka, yuko tayari kukimwaga hiki mnachokiona. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Nasema mchungaji, hayo unayahubiri, mimi nimeshabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Kuna vitu viwili katika Roho Mtakatifu, hata vitatu mpaka vinne, ambavyo kila wakati tunatakiwa kujifunza habari zake. Roho Mtakatifu anapokuja kwa mara ya kwanza kwa mwamini ambaye hajawahi kabisa kujazwa Roho Mtakatifu, hapo tunaitwa huyo mtu amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Nataka leo tuombe, yani sitaki kuhubiri muda mrefu, sema amen. Kwa sababu si yuko hapa. Tumemuona wakati waimbaji wanaimba, tumemuona wakati mzee anaomba. Tunataka tumdhihirishe katika Pasaka hii, tuondoke naye, tuondoke naye. Nisikilize, haleluya. Wangapi ambao tangu kuokoka hajawahi kunena kwa lugha? Wewe nipungie tu mkono namna hii, na una shauku ya kunena kwa lugha, una shauku kabisa, punga kabisa mkono, punga kabisa juu kabisa namna hii, punga kabisa kabisa namna hii. Hao mliowaona walionyosha mikono ni hivi, leo akijazwa Roho Mtakatifu kanena kwa lugha, huko kunaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inaitwa nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini wale ambao wamekwisha kujaa Roho Mtakatifu, waliobatizwa zamani, Roho Mtakatifu anaposhuka kwa nguvu nyingine, huko ndiko kunakoitwa kujaa Roho Mtakatifu. Hilo ni tendo endelevu. Yaani kila siku tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu. Kila siku tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu kwa sababu ya matukio yanayotukabili kwa siku hiyo. Nisikilize, Danieli hatukusoma ile sura ya 5, utaenda kujisomea mstari wa kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya miaka 70. Zaidi ya miaka 70. Aliingia Danieli pale Babeli akiwa na umri wa miaka 16. Lakini aliondoka, kama aliondoka labda, lakini anamaliza utumishi wake akiwa na miaka 80. Kwa hiyo zaidi ya miaka 70 Danieli aliishi pale Babeli. Alipofika kwa mara ya kwanza kulikuwa na utawala wa Nebukadneza mfalme. Utasoma hayo maandiko. Nebukadneza alipokuwa anakwama, jamani, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ni mfalme wa, Biblia inasema ni mfalme wa dunia yote. Lakini alipokuwa anakwama, aliyekuwa anamkwamua alikuwa ni Danieli ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Akatawala mtoto wake Nebukadneza. Baada ya Nebukadneza kufa, alipotawala akafanya uhuni, alifanya mambo mabaya. Mwenzake mfalme Nebukadneza pamoja na yote aliyofanya, lakini hakuwahi kuchezea vyombo vya kanisani. Na mimi nataka nikwambie hivi, inawezekana uko hapa labda hujaokoka, unakuja tu kusali. Cheza na mengine yote, lakini usichezee madhabahu, usichezee watumishi wa Mungu, usichezee vitu vya Mungu. Mungu ana wivu, hapendi. Sasa huyu mtoto wa Nebukadneza akachezea vyombo vya madhabahuni, akachukua akavinywea pombe. Alipovinywea pombe, Biblia inasema pale pale kiganja kikatokea ukutani kikaandika maneno ya, yani anaona kiganja kitupu wakati wanaendelea na sherehe, kikaandika maneno ukutani. Yale maneno yule mfalme akafadhaika, akashindwa kuyasoma. Aliposhindwa kuyasoma, basi wakaitwa waganga wote waje wamsaidie kusoma yale maneno, wakashindwa. Wakati huo Danieli ameshasahaulika, maana alikuwa kiongozi kwenye utawala wa Nebukadneza baba yake, kwenye utawala wa mtoto amemsahau, kamtupa huko. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako hawawezi kukusahau. Hata kama wakikusahau watakukumbuka, watakukumbuka, maana Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Unatembea na Mungu, unaishi na Mungu, unakula na Mungu, unalala na Mungu, unatumika na Mungu, unafanya kazi na Mungu, kwenye ndoa yako na Mungu, kwa watoto wako na Mungu. Yeye ana akili njema. Haleluya! Bwana sifiwe. Sasa Alipopata shida, waganga wameshindwa kusoma, ndio wenzake wakamkumbusha, wasema wewe, kwenye utawala wa baba yako kulikuwa na lijitu linaitwa Danieli, lina roho wa Mungu, lina akili kutoka mbinguni. Hilo huwa halishindwi chochote. Kanisa lenye Roho Mtakatifu halishindwi chochote. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe kanisa. Sasa akaitwa Danieli. Alipoitwa Danieli, naye mfalme akamwambia, Danieli, nimesikia ya kwamba kwako anakaa roho bora wa Mungu na kwako kuna akili njema. Sisi tusome ili andiko, ni vizuri. Hem, soma kama umefika, mwana wa Mungu. Danieli, tusiwe na haraka sana. Mzee alituambia kwamba tule, si ndio? Jamani, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hem, tusome hilo andiko, Danieli 5:14. Amina. Nimesikia habari kwamba roho ya miungu na kwamba nuru. Hebu nisome na mimi. Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru ya ufahamu na akili bora, akili nini? Zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Roho Mtakatifu hana shida na matatizo mengi mengi, hana tabu. Haleluya. Hana tamaa. Anasema na sababu zako mpe mtu mwingine, walakini nitasoma maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Kwa habari zako ewe mfalme, Mungu aliye juu. Sasa hapa anaweza kutoa historia za mfalme baba yake, na ndio akamsomea maandiko yale, akasema yale maandiko yaliyoandikwa yanasomeka hivi: mene, msema mene, mene, tekeli na peresi. Sema tena mene, mene, tekeli na peresi. Sema mene, mene, tekeli na peresi. Sema hivyo. Haleluya! Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, wapunga majini wameshindwa, waabudu mizimu wameshindwa, waliofunga hirizi viunoni wameshindwa, wanaolala wakiabudu makaburini wameshindwa. Linaingia lijitu lililojaa Roho Mtakatifu, linaingia lijitu lenye akili kutoka mbinguni, ambaye Yesu amekufa kwa ajili yake, ambaye Yesu amefufuka kwa ajili yake, na amepaa mbinguni, amekimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu. Linajua yote, halishindwi lolote. Linasema, nisikilize mfalme, ufalme wako umepimwa, umeonekana haufai, na sasa umeondolewa. Haleluya! Mtu aliyeokoka ana uwezo wa kufukuza wachawi kwenye maeneo yake. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukausha kazi za mashetani kwenye maeneo yake. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hatishwi na shetani, ila yeye ni kitisho cha shetani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amefufuka. Nasema Yesu amefufuka. Nasema Yesu amefufuka. Nasema Yesu amefufuka. Nasema Yesu amefufuka. Piga kelele, nasema amen. Inua mikono yako juu, umpungie na kumpigia makofi Bwana Yesu. Haleluya. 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 Ni jambo la ajabu kanisa la leo wanataka wasema mimi ni Mpentekoste. Nina akili kutoka mbinguni. Nina akili kutoka mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yaani Yesu alipofufuka halafu akapaa mbinguni, alipofika alikaa kikao na Baba. Wakasema hapa pale ambapo shetani alipaumiza tupatengeneze. Tushushe mbingu ziingie. Hapa pana mbingu hapa. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nisikilize mwana wa Mungu, unahitaji kujaa Roho Mtakatifu kila alfajiri. Unahitaji kujaa Roho Mtakatifu kila usiku. Na ndio maana shetani hatakupa nafasi.
Hata kupa nafasi, kwa sababu anajua ukimkaribia Roho Mtakatifu umekaribia akili za mbinguni. Hata kupa nafasi ya kuomba alfajiri, hata kupa nafasi ya kuomba usiku, hata kupa nafasi ya kuomba mchana, kwa sababu Roho Mtakatifu anapatikana kwenye maombi. Unapoanza kuomba, yeye anashuka. Anapokuja anaondoa zile akili mbaya mbaya, anaweka akili za kimbingu. Kama unafanya biashara, atafanya biashara na wewe. Kama unalima, atalima na wewe. Kama unafuga, atafuga na wewe. Kama una tatizo kwenye ndoa, ataingia na wewe. Kama una tatizo kwa watoto wako, ataingia na wewe kwenye hilo tatizo. Yeye anajua yote, yeye anaweza yote, yuko mahali pote, ana nguvu zote, ana uwezo wa ajabu, mkono wake haupunguki, hawezi kushindwa na lolote katika maisha yako. Pasaka hii iwe na historia kwako kwamba kuanzia leo natamani kutembea na wewe Roho Mtakatifu, natamani kuishi na wewe Roho Mtakatifu, natamani kulala na wewe Roho Mtakatifu, niote ndoto za Roho Mtakatifu, niongee maneno ya Roho Mtakatifu, niamue maamuzi ya Roho Mtakatifu. Ndani ya Roho Mtakatifu hakuna magomvi, ndani ya Roho Mtakatifu hakuna huzuni, ndani ya Roho Mtakatifu hakuna vilio, ndani ya Roho Mtakatifu kuna kumtukuza Mungu, ndani ya Roho Mtakatifu kuna kushinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe kanisa. Mimi nafikiri tumtafute sasa, hata kama tutaongea mengi yanayomhusu, mimi nataka tumuone. Haleluya. Simama kwa miguu yako, unaweza ukaja madhabahuni, lakini ningependa yani wote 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 tumuone katika Pasaka hii. Lakini ningependa wale ambao bado kabisa hawajabatizwa katika Roho Mtakatifu wangekuwa wa kwanza kukimbia pa madhabahuni mbele, wakae mstari wa mbele, lakini wengine wote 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 wa Roho Mtakatifu, tuite uwezesho wa Roho Mtakatifu, tuite uwezesho wa Roho Mtakatifu, tuione nguvu ya Roho Mtakatifu katika Pasaka hii. Uwe ni ukumbusho kweli, ni Pasaka, ni ukombozi, ni wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Karabasha, karabasha, karabara, karabasha, karabana, karabasha, karabasha, karabasha. Kabla tuimbe wimbo huo kwamba kama siku ya Pentekoste Roho shuka tena. Kabla tuimbe wimbo huo, nawasubiri wale wanaosogea. Karabasha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nguvu mpya, maisha mapya, funuo mpya, maongozi mapya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya ajabu, uweza wa kipekee, nguvu ya kipekee, mamlaka ya kipekee, funuo wa kipekee, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiache, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka mizimu, toka vifungo, toka
Kasakarobosharaka, itakasakarabaka, lebosarabakerabakera, itakasakorobokoracheraka, lebosarabacherabaka, letakasakorabakora, lerabakorabashindarabaka, itakasakarabashia, ikasakarabaka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba, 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 omba. Ongeza nguvu ya maombi, ongeza nguvu ya maombi, ongeza nguvu ya maombi, ongeza nguvu. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hayo mafuta, hayo mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi.